Unaweza kutamani ukazaa na mtu kama Mwambino, mtoto atakuwa na, kuna vitu vingine kama mjiangalie. Kwa hiyo Poshy nakwambia mimi siwezi kumdimu Mwambino, ana style ya wanaume anaowataka. Kwa hiyo ukiniambia hicho nakataa. Kuhusu dada yangu, of course nilienda ustawi kwa nia njema, kwa sababu nyinyi wabongo mmezoea kumuona mtu mpaka amefikia tamati pale ndio mnaanza kukimbia ustawi wako wapi?
Ustawi.
Lazima tuwai tatizo kabla halijawa kubwa. Changamoto ya afya akili imekuwa kubwa. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi. Watu wengi wanapata changamoto kupitia misongo ya mawazo, wanafanya maamuzi magumu. Watu wanajiua, watu wanajichinja, watu wanawaua watoto, wanaua watu wanaozunguka kwa sababu ya changamoto ya afya akili au msongo wa mawazo. Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukulia taratibu. Mimi sikumzoea kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile. Sio staili hiyo. Sio mtu wa kiki wa hivyo. Nikaona kabisa na changamoto hapa. Huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia. Wanasema psychological torture. Kwa kimbilo langu nimeenda ustawi wa jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshy, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyoshia kidole huyu kila saa? Hata ukiona top 3 watu maarufu wakubwa na kusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba. Na wamefurahi sana nilivyoenda, bakasema Mwijaku, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona Mwijaku bwana, mbona simuelewi? Nenda ustawi wa jamii wataniita. Bwana kaa kitako. Wale ni wataalamu wa saikolojia. Akiongea anajua una changamoto gani, atakusaidia. Kwa hiyo nilichofanya nimetumia katiba yangu kama mzalendo, na nyinyi mwige. Ukimwona mtu umuelewe elewi, nenda ustawi wa jamii. Wao ndio professional, watamuita, wataongea naye. Nimeacha namba zake pale, watampigia, wataongea naye, atarudi kwa normal.
Okay, kwa kumalizia mimi kwa upande wangu ni kuhusiana na issue ya media ambayo ameanzisha Alikiba. Kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa huko mtandaoni na tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Alikiba na nimekuona naye muda mfupi uliopita umepost video uko naye. Kuna watu wanasema kwamba ile media sio ya Alikiba kama ambavyo Alikiba yeye mwenyewe amesema. Unazungumziaje hili swala wewe ukiwa kama msemaji au DC wa Insta?
Ndio maana nasema kuna baadhi ya Watanzania wapumbavu. Yaani wamezoea uwekezaji, mtu aje kuwekeza kutoka nje. Wewe unajua hela anayomiliki Alikiba? Alikiba na hela cash. Kama alikuwa msanii wa kwanza kujenga gorofa Tabata, atashindwa kutengeneza media, kufungua media? Kawekeza hela yake pale. Mtu kama Salim Kikeke ametoka nchi moja kuja pale, anaajiriwa. Katoka BBC, anakula hela ya Alikiba. She, ile redio ni ya Alikiba, Alikiba ndio kawekeza pale. Nyinyi endeleeni kunyoosha vidole wakati mwenzenu anatakata. Kwani mwanzo walikuwa wanasema gorofa sio la kwangu? Sasa hivi wameufyata. Oh, kweli ya Mwijaku. Kwa hiyo Watanzania kawaida yao huwa hawaamini vitu.
Kimya.
Mwanzo walisema tumpe wiki moja, wiki mbili, familia iko pale inalala gorofani, inaamka gorofani. Wameamua sasa hivi wanasema hongera, hongera. Lakini hao mwanzo wakasema sio la kwako. Sio la kwako. Sasa hivi wao wamekuja, nisaidie bwana, nipe mawazo na mimi nipate gorofa. Hata kwa uwekezaji wa Alikiba kuna watu wapumbavu bado hawaamini. Kwa hiyo watakapokuja kuamini sasa, wakitaka riziki ndio ajira zimeisha. Bado utumie muda wako kuomba ajira ufaidike, unakaa unaanza kusema sio za kwake. Ule uwekezaji kaufanya Alikiba ni rahisi. Yule ana hela. Mungu amempa hela. Ile ndio media ya pili kutoka Clouds inaolipa mshahara tarehe 25 ukiacha Clouds.
We.
Media ya pili ukitoa Clouds inaolipa mshahara tarehe 25. Sasa nendeni kwenye media nyingine, wanakopwa. Wanakopwa.
Wanakopwa.
Alikiba ni tajiri, bilionea. Leo nilikuwa naye nimevuta dola 3,000.
Leo hii.
Leo tu nimekuwa naye dola 3,000.
Okay, swali la mwisho, vipi kuhusiana na kesi ya ambayo ulienda kuiwakilisha ya Harmonize kuhusiana na Harmonize kusema kwamba Mungu ni mwanamke? Imeishia wapi mpaka sasa hivi? Mbona chochote?
Sikaomba msamaha kupitia kurasa yake, hamjaona jamani waandishi. Wewe utembei.
Umemsamehe?
Brother,
Ameomba radhi kupitia kurasa yake. Wewe uko wapi ndugu yangu? Mwandishi vipi ndugu yangu?
Doto Magari, neno moja kwa Doto Magari unasema.
Asa mimi mnaniuliza mtu alipoteza maisha, alikuwa mwizi, alifungwa, mnaniuliza.
brother Mwijaku, brother Mwijaku, hebu
Mimi ni msomi, degree holders.
DC.
Unaniuliza mtu ambaye alipoteza uelekeo wa maisha, my brother, my sister.
DC, DC na swali moja hapa kwako.
Ndio.
Umekuwa ni msemaji mzuri sana wa Harmonize na Ali, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kukataa kabisa ile kauli ya Diamond Platnumz kumwambia kwamba amemshika mkono.
Ni kweli, ni kweli mwenyewe sitaki. Wewe ulishaomba upewe milioni 600 uchane na mimi. Umepewa milioni 600 achana na mimi. Nimekupa milioni 600 bado unaongea.
Sasa unataka nifanyeje? Wewe umenipa, nakupa milioni 600 usiniongelee. Nimekupa. Bado ukiona show yako imebuma unamtaja tena, nimemtoa Harmonize. Rudisha basi milioni 600 utumie content yake. Harmonize ni content kama maji, usipoyaoga utayanywa. Usipoyanywa usipoyachambia uta.
Kwa hiyo DC unataka kuniambia Diamond anatembelea upepo wa Harmonize?
Anatembelea upepo wa Harmonize.
For sure.
Wewe show juzi umeona watu wangapi?
DC hatujakuona pia kwenye issue ya Marioo na Paula pale, na mbali na hayo pia watu wanasema kwamba Harmonize angekuwepo kwenye ile issue ya Marioo pamoja na Paula, huenda hii video yake inge hit.
Harmonize ni content mama. Harmonize ni content.
Kwa hiyo
Brother DC.
Huwezi kumpeleka pale kwa ex wake akatengeneze content.
alitakiwa kuwepo kwenye hiyo video.
Brother DC.
Tumeona Zuchu anamuita Harmonize Kasturi.
Brother, inatosha. Hamna maswali.